Analalamika nini? Wewe una timu ya kumfunga Young Africans wewe. Na juzi tumekufanyia kitu kimoja kwamba je, na kutesti uko vizuri, nikaweka wale wale waliokuwepo toka msimu uliopita wa zamani, vifaa nikaacha nje. Nikutajie, kuna jitu linaitwa Dumbia nje, Ecua nje, nani nani nani, bwana wewe mbwa wewe.
Bwana, mashabiki wa Yanga na Simba wanazidi kupeana tambo. Kaka vipi?
Salama tu.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Blaza salama? Uko vizuri kabisa.
Ah, salama. Fresh.
Na wewe una hasira?
Nani?
Na wewe una hasira?
Hasira za nini?
Za Simba kufungwa.
Ah, yani kuna hasira ambazo unaweza ukawepo nazo. Yaani kama tunasema si wengine tunaona kawaida tu. Yani mechi za Simba na Yanga matokeo kama haya ni kawaida sana.
Kwa hiyo ushazoea sasa hivi kufungwa.
Ah, unaona kama ananisemea vile. Unajua bwana, masuala ya kufungwa ni masuala mengine. Kwanza mpira sisi tumecheza kwa asilimia kubwa. Mpira tumecheza sisi. Sio hiyo. Mwamuzi tu ndo kapoteza mchezo. Mwamuzi tu ndo katuharibia. Yule mwamuzi hajawahi kuwa fair kwetu sisi.
Yaani hajawahi. Hivi alichezeshaga na zile tano zile tano.
Hajawahi kuwa fair. Huyo huyo. Huyo huyo yule mwamuzi sio kabisa. Yaani kwangu mimi ningekuwa nipo kwenye kamati ya waamuzi, yule bwana ingebidi apumzike. Sababu haiwezekani kila mechi bora angemcheza yule mama yule ndio kidogo huwa anakuwa anachezesha vizuri yule. John Siarukia sijui yule ndio anakuwa yuko vizuri, lakini huyu jamaa huyu si hajawahi kutusaidia kabisa kwenye mechi zetu.
Bwana kaka unasemaje juu?
Mimi kiukweli nasema kwangu mimi binafsi mpira ulichezwa, si ndio? Simba walicheza vya kutosha. Usinielewa, lakini ni basi tu maamuzi ya refa ndio alokosea, umeona? Lakini kiwastani kabisa asilimia zote Simba alionyesha uwezo wake mkubwa sana. Umeona? Na sisi tunasema sawa, wao si wazuri, si wanaenda kimataifa, waende basi wakaoneshe uwezo.
Na leo wanaanza sasa wanatupa karata leo.
Wao si wanasema wako vizuri.
Wale wanarudi.
Unasema?
Si wanasema wako vizuri. Tuone leo wanafanya nini.
Leo wanacheza na Wiliete.
Tuone atafanya nini na leo. Kama ameshazoea mechi za humu kwetu za kubeba bebwa kama hivyo, magoli ya offside, mtu kafanya faulo unafunika. Mtu kazidi offside unafunika. Si ndio? Unategemea ni nini sasa? Sisi tutafanya nini?
Kwa hiyo Yanga anaweza kafungwa leo?
Yaani anaweza asifungwe, lakini safari yake ya kurudi inakaribia. Unajua Tanzania kuna timu mbili ambazo ni kubwa na malengo ni tofauti kabisa. Sawa? Simba malengo yao kufanya vizuri sana kimataifa. Yaani hata ukija kuangalia, na ndio maana kula hakuna mambo ya kubebwa bebwa. Sisi hapa hawa jamaa, unajua hawa ndio wamechukua ubingwa mara nyingi zaidi. Sijui mnakumbuka? Unakumbuka kama Yanga ndo amechukua ubingwa zaidi na ndo ambaye anaongoza kwenda kimataifa zaidi. Kaingia makundi mara ngapi? Ni mara chache, sijui mara mbili tu, na ameenda klabu bingwa mara nyingi. Ndio maana nakwambia kuna timu mbili, kuna timu kwa ajili ya ndani na kuna timu kwa ajili ya nje. Kwa hiyo sisi malengo yetu kwanza sasa hivi ni nje. Tukianza kuleta migogoro sasa hizi haitatusaidia. Sababu malengo bado hatujafikia malengo yetu bado. Kwa hiyo hatapofikia malengo ya kwenye ligi, sawa? Tutaona, lakini wewe subiri. Sababu hao wenzetu washazoea hivyo kubebwa bebwa, sio mbaya. Na si kuna wakati tutafika tu wakati wetu na sisi tutabebwa hivyo hivyo.